Achana na hii mambo ya Ndindi Nyoro hii anaita praise. Anakuja kuambia tena anawarudishia shukrani. Shukrani ya nini unawarudishia? Huh? Na ndio Ndindi Nyoro nakwambia wewe ni traitor. Huh? Wewe tunakuona mzuri sana vile unataka. Sympathy ndio unatafuta kwa hii gava. Lakini ujue tumekuona. Huh? Na magavana wa Central wale hawaongeagi. Eh? Sasa magavana Junior hii anataka kukuja huko Central. Mnasemaga ampati chance ya kuja kuongea naye. Sasa anakuja Central wiki moja. Sasa tunataka hivi, ikiwika mara ya tatu muwe mumeongea ukweli. Na ujue hiyo mdomo yako hiyo itakujenga ama ikuharibu ama ikubomoe. Wewe waambie kwa nini mlitoa Gachagua hapo. Uko na haki ya kumuuliza hivyo. Kwa nini watu wa Central unawatoa kwa viti unapea Raila? Na hiyo ball si ya Raila, hiyo ball ni ya Gachagua. Sisi ndio tulitafuta hiyo serikali. Hata mtoto sasa akizaliwa, hata afanywe DNA, ataonekana ni wa Gachagua si wa baba. Na baba hapo ndio anakuja kujigamba zaidi. Ati sasa ako kwa serikali. Sasa inakuwa hata ndiye anakuja kucontrol hii gava. Amekalia mpaka Ruto. Na sisi ndio wenye kutafuta hii serikali. So Raila anakaa tu ni kama wale watu wanaendaga si tunakimbizana na swala tunaishika. Eh? Anatupea miguu na kichwa na matumbo. Yeye anaenda na nyama. Na si yeye mwenye kukimbiza hiyo swala. Eh? Alafu aende na hiyo nyama kujigambia kwake, kujigamba na watoto wake vile wa nini? Vile wanakula nyama nono nono. Si tumewachwa na matumbo na miguu. Raila wacha kujigamba na hii kiti. Hii kiti sisi ndio tulitafuta na kina Gachagua. Hata unafaa umrudishie shukrani. Juu kama si Gachagua ungekuwa hapo mahali huko. Juu kama Gachagua sasa bado angekuwa kwa kiti. Na unajua huyo mtu atishiki huyo. Huyo ni Mau Mau tosha. Getungati huyo ungewezana na yeye Raila. Na ndio unaona mpaka hii maandamano ya Majaizi ulishindagwa. Huyo si mtu wa kuchezea. Huyo ndio tunainamishia Central na yeye ndio kingpin wa Mount Kenya. Sasa magavana nyinyi hiyo mambo muiongee. Ulitoa Gachagua juu ya nini? Mbona unaadhirisha watu wa Central? Hiyo mambo ndio tunataka muongee. Kama sasa inafanya kazi mseme inafanya. Kama ifanyi muambieni ifanyi. Kama wananchi wanapitia njia pana mnamwambia ukweli. Msiende hapo kuanza kunyenyekea eh. Unanyenyekea nini? Na si yeye alikuchagua, ni sisi tulikuchagua. Usiende pale kusema yesa kila kitu yesa. Kama ni barabara umejenga ukiwa governor, sema mimi ndio nimejenga hii barabara na nimeita Ruto afungue magari zipite. Kama ni borehole umejenga, sema mimi ndio nimejenga hii borehole, nimeita Ruto aifungue watu waanze kunywa maji. Lakini ukinyamaza, tutajua hiyo ni serikali kuu imejenga hiyo barabara. Kwa hivyo siku ya uchaguzi usitutajie hiyo barabara ama hizo borehole. Kama ni wewe umejenga, sema ni wewe umejenga, ndio tujue hii serikali ile kitu imetolea watu wa Central. Mpaka ma MP hivyo hivyo. Kama mumejenga barabara na zimekwisha, sema umeita Ruto akuje afungue hii barabara, magari zipite. Lakini ukinyamaza, yeye akiifungua siku ya uchaguzi sikuja kutuambia wewe ndio ulijenga. Juu kuongea. Na mambo ya mashini si tusiambilie mashini. Eh? Hii kitu imetuma mpaka watoto hapa St. Teresa's Girls hawasomi. Waliambiliwa mashini mpaka leo hii hawajaiona hiyo mashini. Na mambo ya kuroncha hatutaki. Tunataka zile miradi Ruto amefanya akuje kufungua zile amefanya, si zile zitafanywa, zile amefanya. Kwa hivyo magavana mkae macho sana. Hiyo mdomo itawajenga ama iwabomoe. Sasa nyinyi ndio tunagojea.